Hiyo idara ya vijana ameshika miaka mingapi? 7. Kuna mada ya kudadafua naye pamoja. Mada hiyo inahusu changamoto ya malezi kwa vijana. Changamoto ya malezi kwa vijana. Atakuja, atashirikiana na sisi. Sawa? Sawa? Kwa hiyo inaweza ikawa Jumanne, inaweza ikawa Ijumaa. Sawa? Yaani hivyo vitu viwili muhimu kupokea, mtapewa hizo taarifa. Inaweza ikawa Jumanne au inaweza ikawa Ijumaa. Na tutatumia wapi? Humu. Vipindi vinavyoendelea mpaka nitakapokuwa naelekea chuoni, tutatumia wapi? Humu. Kwa hiyo kama Baraka Charity kuna mambo mbalimbali mtaendelea kufuatilia katika peji zangu za mitandaoni kupitia Instagram #CallIsaac72, ukitumia imo Mr. Figo Official, ukitumia Facebook natumia Baraka Call Isaac, lakini pia ukiandika Baraka Charity unaweza ukanipata. Nina mambo mengi ninayoyafanya na nina mambo mengi ninayotarajia kuyaimarisha kuweza kuwafikia vijana wengi zaidi. Moja kabisa ni kuwasaidia vijana waweze kutimiza ndoto zao. Wengine wanatoka katika mazingira hatarishi, hawana watu wa kuwashika mkono. Kitu ninachokifanya, namsaidia kijana kutoka katika hayo mazingira na kumpa mazingira ambayo ni rafiki yatakayoweza kumuongoza wapi? Kwenye hayo maombi. Na kitu kingine ambacho tunabidi tukumbuke ni kwamba unapokuwa unatolewa katika yale mazingira, unapoletwa kwenye mazingira rafiki, maanake tunakupa familia itakayokulea na itakayokukuza, itakayokupa mahitaji. Lazima kila kijana tunayemsaidia tunamweka wazi kwamba kuna familia itajitolea, itamsaidia, itamfanyia kila kitu, anapaswa kuishi nao vizuri. Lakini pia watu ambao wamepata shida ya madawa ya kulevya, wameathirika na madawa ya kulevya, tunamsaidia kutoka kwenye ile mazingira alionayo, tunampeleka kupata tiba rafiki ili aweze kusaidika na kufanya nini na kurejea katika hali yake ya kawaida. Sijui mnanielewa vizuri? Kwa hiyo Baraka Charity kwa sasa hivi tuko Njombe na tunatarajia kuwa na matawi mengi. Kwa Moshi, kwa sababu niko Moshi na huduma zangu nafanya Moshi pia. Kwa hiyo ninatamani sana katika Njombe nyinyi vijana muwe mabalozi kwa vijana wengine, kuwasaidia vijana wengine pia. Mmenielewa? Mmenielewa? Ndio. Hilo ni jambo la heri sana. Kwa sababu gani? Unapokuwa unamsaidia mwenzako, Mungu naye anafanya nini? Anakusaidia. Na mwaka huu 2023 nilipata bahati ya kushiriki maadhimisho ya kitaifa Arusha, uwanja wa Sheikh Abeid Aman Karume pale Arusha. Na maadhimisho haya yalikuwa ndani ya maonyesho. Toka maonyesho yalivyoanza sikuwahi kushiriki kulingana na sababu zilizokuwa za kimasomo na vitu vingine, lakini kwa mwaka huu nimefanya nini? Nimeshiriki na nimebahatika kufahamiana na asasi nyingi zinazofanya kazi za kusaidia waraibu ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni nini? Ni moja kati ya chachu ya mafanikio yangu katika safari hii. Katika safari hii nimepata kuweza kujifunza mambo mengi. Moja, nilikuwa ninatumiwa vitabu kama hivi, kama unavyoona. Unaviona? Nilikuwa nazunguka kwenye mashule, shule za Tanga, Morogoro, lakini Njombe sijawahi kufanya. Ila kwa sasa hivi nipo Njombe. Nataka nitengeneze nyumbani kwanza, ndipo niendelee kutengeneza mikoa mingine. Na pia kuna mwongozo kwa kila mwelimishaji anayejitegemea au kwa kila taasisi unaomuelekeza yeye kuweza kusaidia huyo kijana waliopo mashuleni. Hapa tunaanza kuanzia shule ya msingi, tunakuja sekondari, tunakuja wanachuo hapa. Kama wazazi au walezi Mwongozo wake uko wapi? Kwenye kitabu hiki. Ukiona eh? Ukiona? Hiki kitabu kinakuongoza wewe. Mimi ni mwezeshaji wa kujitegemea. Kwa hiyo namshukuru Mungu ananipa nguvu na kuendelea kutambulika. Lakini pia ninafanya ubalozi na asasi mbalimbali. Kimara pia Educators iko Dar es Salaam, lakini pia inapatikana Arusha. Lakini pia ninafanya ubalozi tena wa kusaidia vijana na shirika linaloitwa Changamoto na Matumaini. Ni moja kati ya vipeperushi. Changamoto na Matumaini. Yote haya mashirika mawili niliyoyataja yote yanasaidia nani? Kijana aliyeathirika na madawa ya kulevya. Pia ninamshukuru Mungu kwa mwaka 2025, 24 na 25 nimepata nafasi ya kushirikiana na shirika lingine linalomilikiwa na kanisa la KKKT Diocese katika Diocese ya Kaskazini Kati. Na shirika hilo ni Lutindi Mental Hospital. Ni hospitali inaitwa Lutindi, inapatikana Tanga, Msambiazi, katika kijiji cha Lutindi. Na hospitali hiyo ina rehabilitation house inayomsaidia kijana ambaye ameathirika na madawa ya kulevya, lakini pia inawasaidia vijana waliopata shida ya nini? Ya ugonjwa wa akili. Kuna watoto wengine wanazaliwa wakiwa na ugonjwa nini? Wa akili. Kwa hiyo wao wanawatoa katika yale mazingira na kumsaidia, lakini wanatoa gharama kwa wale wanaowalaza katika hospitali zao. Lakini pia kila mwaka huwa wanafanya programs za kuwasaidia hawa vijana waweze kufanya nini? Kupata hizi tiba kwa kuwatibu wenyewe kwa gharama zao. Kwa hiyo naendelea kunitazama, naomba tushirikiane katika kufanikisha hili jambo, kwa sababu hii kazi si nyepesi. Mtoto wako unakimwokoa mtoto huyo wa mwenzako, ndiye atakayekuja kumwokoa mtoto wako. Huwezi ukajua nani atakayeweza kufanya nani muokoa mwingine. Leo tunamalizia somo letu na kipengele chetu ambacho nilichokuwa nimekiacha hapa ni vipengele vinne. Tunaendelea na somo letu.